Labda niseme kitendo cha kwanza kimefanyika kimeonyesha upendeleo wa wazi wa spika na kukiuka kanuni, kwa sababu wabunge wote wa upinzani wamesikia hiyo kauli ya kutuhumiwa kwamba upinzani ni wezi, na spika hakumwagiza huyo mtu aliyesema upinzani ni wezi, na alikuwa anafahamika, alikuwa anachangia ni Msinde. Spika angemwambia kwamba futa hayo maneno ya kwamba upinzani ni wezi au thibitisha kwamba upinzani ni wezi. Hakufanya hivyo, lakini la kuitwa mimi mwizi, spika akaamua kulipuuza kabisa. Kwa hiyo kimsingi spika aliacha kutenda haki. Lakini jambo kubwa zaidi ni kwamba kanuni za bunge, hakuna kanuni ambayo inampa mamlaka spika kutoa adhabu ya kumtoa nje ya kikao kwa wiki moja mbunge kwa kauli tu ya spika. Yaani spika kusema wewe unatolewa kwa siku 7, hakuna hiyo kanuni. Kwa hiyo spika alikiuka kanuni kuagiza kwamba nitolewe kwa siku 7, hakuna kanuni inayompa mamlaka hayo spika. Ndio maana kimsingi wabunge wa upinzani wamepinga huo mchakato wote. Kwa kwanza wabunge wa upinzani wametuhumiwa kuwa ni wezi, na jambo ambalo ni la uongo na halijathibitishwa, na wala spika hakuchukua hatua za kumwambia huyu aliyesema wabunge wa upinzani ni wezi kufuta kauli. Mimi nimeitwa mwizi. Spika hakutaka mtu athibitishe wala kauli haikufutwa. Badala yake spika ametoa adhabu ambayo haiko kwenye kanuni, hana mamlaka kabisa ya kusema mbunge asimamishwe vikao kwa siku 7. Kimsingi kwanza wabunge wa upinzani wamekaa kikao na wamekubaliana kuwa ujumbe umefika kwa wao kutoka kuonyesha kwamba haki haikutendeka na nini, na mimi nimeshauri kwamba ni vizuri wakati wa jioni wabunge wote wa upinzani warudi, kwa sababu bado kuna haja ya kwenda kushika shilingi kuibana serikali huko bungeni. Na juu ya spika kukiuka kanuni kunipa mimi adhabu, mamlaka ambayo hana spika kwa mujibu wa kanuni, mimi nitatafakari hatua za kumchukulia spika na nitazieleza. Katika hatua hii naomba nisieleze mipango ambayo nimeipanga, nitaeleza katika hatua ya baadaye.
Asante kwa time yako Mheshimiwa Mnyika, au sio bana eh? Najua utatu update kama kuna kingine ambacho kinahitaji kusikika na wananchi wa Tanzania.